Na ningependa tuanze rasmi kitengo cha patanisho. Kuna shabiki ananiuliza, Gidi, rudia tena hiyo paybill. Paybill nimesema ni 4044043. Tarudia tena 4044043. Hiyo ndio paybill number. Account unaandika neno jenga. Account unaandika neno jenga na amount unaweka tu shilingi 100 na utakuwa unangojea ngojea bahati yako pale. Draw tunafanya baada ya patanisho mwendo wa saa 3 na dakika kama 35 pale kuelekea 40 pale. Kwa hivyo ikiwa ungependa kushiriki kwa draw unaweka tu shilingi 100 kwa hiyo paybill number 4044043. Account unaandika neno jenga. Haya, ningependa tumpigie huyu mwanadada ambaye anaitwa Martha ili tusikie masaibu yake, kwa sababu anasema alikosana na baba kwa sababu ya mambo ya ulimwengu kulingana na vile ameandika pale. Kwa hivyo ningependa kujua ya mambo ya ulimwengu ni mambo gani haya ambayo ilifanya akakosana na baba na sasa hivi angependa kuweza kuomba msamaha. Kwa hivyo naomba Martha uweze kushika simu yetu ili tuelewe kesi yako na tuone vile tunakusaidia.
Halo.
Martha, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unaweza ongea kwa sauti?
Eh.
Ongea kwa sauti tafadhali ili tukusikie vizuri eh?
Eh.
Haya, tuambie nini ilitokea?
Niliacha shule wakati wa corona.
Uliacha shule wakati wa corona?
Nilikuwa nini form 3 mwezi wa 5 vile walisema twende nyumbani, alafu baadaye ndio turudi shule. Sasa mi vile tulikuja hivyo nyumbani, nikaamua nikatoroka nyumbani, nikakuja nikaoleka, nikadanganya babangu niko kazi, kumbe nilikuwa nimeoleka.
Ulienda ukaoleka,
Sasa nilikuwa namdanganya niko kazi.
ukamdanganya uko kazi. Na hii imefanyika wakati wa corona, hii ni juzi juzi hapa, mwaka gani?
Ilikuwa 2020.
2020, 2 years ago. Okay, kwa hivyo bado uko kwa huyo bwana.
Bado niko naye.
Mmepata mtoto? Okay, kwa hivyo unaishi tu na yeye. Okay, kwa hivyo sasa hivi nini imetokea unataka kuongea na baba? Hujaongea na baba tangu utoroke?
Sijaongea na babangu, anaongea tu na mamangu, lakini sasa babangu najua ni mkali sawa, naogopa kuongea naye. Sasa sina amani juu ya babangu.
Na ndio maana umeleta hapa patanisho ili tuweze kukupatanisha na baba.
Nilikuwa nataka kuongea naye juu sina amani penye nakaa.
Hauna amani.
Juu ya babangu.
Na mama naye anasemaje? Yeye amekubali kwamba uendelee na hiyo ndoa yako?
Mamangu nilimpigia, hata yeye hakukuwa anajua, nilimpigia tu simu juzi ndio nikamwambia nimeoleka. Sasa hakuwa anachakua juu nilishaoleka.
Kwa hivyo uliambia mama ushaoleka, akasema nini?
Ilibidi tu akubaliane naye juu nilimwambia hii mwaka tu. Ndio nilimwambia nimeoleka, siko kazi.
Okay, na shule vile uliacha form 3, umeweza kuongea na huyu bwanako uone vile unaweza rudi umalize form 4?
Sijaongea naye mambo ya shule.
Yeye amekaa tu, yeye amekuoa. Mwanadada, unafaa kumaliza shule uwe na hiyo certificate eh? Hata kabla nipigie babako, hiyo ni ushauri ambao nakupatia. Usikae tu hapa tu wewe umeolewa ati sasa wewe maisha umeanza maisha wewe umeolewa. Bado wewe ni mdogo. Fanya jitihada uende umalize, angalau uwe na hiyo certificate ya form 4. Inaweza kufungulia mambo mengi baadaye. Kwa hivyo acha nipigie baba tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa? Kwa hivyo usikate simu, tulia kidogo tu, natafuta baba baada ya dakika kama 2 hivi. Hii corona ilifanya mambo mengi sana. Unaona sasa huyu aliacha shule kaenda form 3.
Imagine form 3.
Ako karibu kumaliza. By the way, form 3 huanga very delicate, tricky.
Tricky.
Hapo ndio watu wanaachia shule.
Mm.
Yeye ameenda ati sasa ameolewa. Anyway, hajatuambia kama kuna shida kwa hiyo ndoa yake, lakini hii mambo tunakimbilia ndoa.
Yes. Unaacha shule.
Baada ya miaka 2-3 ndio unaanza kuregret.
Yes.
Lakini wacha tupigie baba tusikie baba anasemaje. Ya mama, kwa hivyo sijui kama mama ako na baba mahali wako. Hello?
Aha.
Hello, habari gani?
Mzuri.
Naongea na mzee Leonard. Mzee Leonard, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Kuna huyu mtoto wako ambaye anaitwa Martha. Ametutumia SMS hapa, anasema aliacha shule miaka 2 iliyopita na akatoroka, sijui ati ameenda kufanya kazi.
Yeah.
Kumbe ukweli wa mambo ni kwamba alienda kuolewa.
Yes.
Sijui kama una hii habari.
Siko nayo kamili, lakini nimeisikia tu kiasi kiasi, lakini sijajua ukweli.
Hujajua ukweli wa mambo. Haya, Martha ametutumia SMS hapa, anasema anasumbuka kimawazo na angependa kukuambia ukweli wa mambo. Yuko hapa kwa line. Martha, ongea na mzee, ongea na baba.
Eh? Hello daddy. Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mi nilikuwa nataka kuambia niliacha vile nitoka nyumbani, si kuenda kazi, nilioleka. Sasa nilikuwa nataka tu unisamee, juu sina amani, juu wewe ni babangu, hata nifanye nini utabaki kuwa babangu. Sasa nilikuwa nataka unipee msamaha, hata tukue tukiongea kama mtoto na baba.
Okay. Sasa ulioleka kwa nani huyu?
Anatoka tu saidi ya huko nyumbani, hata anajipanga kuja, utamjua tu. Juu tulikuwa tunajipanga tungoje election ikiisha, alafu tukuje nyumbani ajitambulishe.
Okay. Sawa, sasa. Wewe sasa kama ulifanya hivyo na upatilike, uwe mtu wa kweli, uwe unaongea mambo ya kweli, uache tena hiyo mambo ya uchanja. Hata kama umeoleka, sitaki tena nisikie mambo ya uchanja nini, lakini ukae vizuri na uwe mtoto ambaye utaniletea sifa, usikie tena mambo mengine kama hiyo ya uchanja tu, ameanza hivi anafanya hivi, sijui namna gani hiyo, mimi sitapenda. Na mimi pia nataka ni wa mpange mkuche niwaone, tuongee vizuri. Mimi kwanza niseme ni mtumishi wa Mungu. Sasa hatuna hasira ile mambo ikitendeka, ikikwisha imekwisha, huwa sisi hatuweki hasira nini. Sasa kwa hivyo wewe, mimi sina neno lolote kwako. Mimi wewe ni mtoto yangu, mimi najua. Sasa mimi sina maneno, sina hasira yoyote kwako, hapana. Isipokuwa tu unitambue mimi huyu ni baba yangu, mimi nikutambue wewe ni mtoto yangu. Na hayo yote hata kusoma mimi najua tu kusoma kuko, lakini hata unaweza soma, lakini labda huwezi kukua kwa nafasi ile tulitarajia. Lakini tena hayo yenye ulifanya mimi sioni kama kuna shida hapo.
Wow. Kwa hivyo mzee umemsamehe, tuseme hivyo.
Mimi nimemsamea.
Ni mtoto wako.
Huyu ni mtoto yangu namba 2, anafuata kijana mbele.
Martha, roho haijarudi?
Sasa iko sawa.
Sasa iko sawa. Basi ongea kwa sauti, ongea kwa sauti kama roho iko sawa.
Iko sawa, nimefurahi juu sikuwa na amani.
Au kuwa na amani. Lakini baada ya kuongea na baba sasa umetulia.
Sasa nimetulia, niko sawa.
Baba ana wasiwasi na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wake, ndio uliamua kufanya hivyo. Lakini mzee, mimi nao nimemwambia hivi hata kama ameamua kuolewa, lakini arudi amalize apate certificate ya form 4.
Yes. Hiyo siwezi kataa.
Hiyo wakubaliane hata kama na huyo kijana wake amalize shule, amalize shule. Kwa sababu akiwa na hiyo certificate anaweza fanya mambo mengi sana.
Sawa.
Asiwachie tu hapo anasema ati sasa yeye alishaolewa sasa ameacha mambo ya shule.
Akicha mimi namfanyia mpango, anarudi shule na anamaliza, mimi sina shida. Tunasaidiana, yeye amaliza apate certificate hiyo, mimi sina shida hapo.
Basa. Martha.
Wewe una baba mzuri sana. Ingekuwa wengine ungezomewa hapa kama kitu kingine. Una baba mzuri sana wewe.
Mm.
Hmm? Unafaa kumrudishia shukurani hata huyo kijana wako wakati mtakuwa mnaenda mtafute zawadi kwanza. Hiyo si mahari kwanza, hiyo ni zawadi tu. Mnaenda nayo kwanza ya kusema pole kwa hiyo vile mliamua kufanya.
Ya kusema pole.
Mm.
Sasa unajua tulikuwa tumejipanga,
Mlikuwa mmejipanga.
tulikuwa tunangoja election isha alafu tukuje.
Oh, mnangoja uchaguzi. Uchaguzi ni wiki kama mbili tu.
Mm.
Sasa tulikuwa tunakuja kama mwezi wa 9 hivi.
Mwezi wa 9 hivi.
Sasa nilikuwa nafikiria na vile siongei na babangu itakuwa aje.
Okay.
Ah, kwa hivyo ulikuwa unawaza vile ongei na baba sasa itakuwaje?
Hiyo ndio nilikuwa na wazo.
Mm.
Lakini kwa sasa vile umeongea na yeye kupitia patanisho Radio Jambo uko sawa.
Mm.
Sasa hii niko sawa.
Haya, ambia baba maneno ya mwisho tukimaliza basi patanisho.
Mm.
Mimi naambia babangu
Mm.
natumai ya kwamba umenisamea kwa roho yako yote, maana sikuwa na amani, na mimi nitaendelea kupenda kama babangu.
Mm. Mm.
Hata nini itokee, wewe bado ni babangu na nitaendelea kukupenda.
Sawa.
Amen.
Ya, asante.
Haya, mzee, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia msichana wako tafadhali tukimalizia patanisho.
Ya, yeye kile namtakia tu ni heri katika maisha, ni kwa sababu kila ameamua si mbaya, ni kawaida ya wanadamu.
Mhm. Mm.
Namtakia heri njema, ashike kijana yangu mzuri, waendelee kuishi vizuri, na sisi tuendelee kushirikiana nao pamoja na wazazi wao kama familia.
Mhm. Mhm. Amen.
Amen.
Asante sana mzee Leonard Wanjala na kutakia kila laheri na uwe na siku njema.
Pia mimi nakuombea Mungu aendelee kukusaidia, uendelee hivyo hivyo.
Asante sana hata wewe Martha pia nakutakia kila laheri siku ya leo eh?
Sawa.
Asante sana na muwe na siku njema. Hey, hii Monday imeenda vizuri.
Mzee mngwana. Hmm?
Hapo ndo tunasema amen.
Amen.